Tena karibu tena katika makala ya Biblia Waziwazi wazi, kama vile ambavyo tulikuwa tumeanza kipindi kilichopita. Hii ni sehemu nyingine ya pili ambapo tunaendelea kuzungumza kuhusiana na ulezi. Mchungaji Boniface Makanda, karibu sana.
Asante sana.
Mimi naitwa Mama Taifa Evah Mwalili na tunaendelea na haya mazungumzo na tuweze kubarikiwa tena zaidi. Sasa mchungaji, kama vile ambavyo tulianza juma lililopita, makala iliyopita, ukatueleza vizuri kuhusiana na ulezi.
Naam, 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 naam,
Lakini tunauliza ni nani ambaye anafaa kuwajibika? Unajua kwa sababu gani?
naam,
Sababu utapata kuna wazazi wengine haswa kina baba.
naam.
Mtoto akikosea, mama yake ndiye ako responsible.
Mhm, mhm,
Akifanya vibaya darasani, mama yake ndiye ako responsible.
mhm,
Lakini akifanya vizuri, sasa hapo baba anajipiga kifua.
mhm.
Unajua kuna wengine ambao utapata akisema kwamba serikali haijatusaidia kwa watoto wetu, serikali saidia. Kwani ni nani ambaye anafaa awajibike katika ulezi?
Unajua Biblia imesema mtoto mwerevu ni faraja ya baba, mtoto mpumbavu ni mzigo kwa mama.
Yeah. Aha. Hiyo basi iko wapi? Hebu tupatie basi.
Nitakupatia kitabu cha Proverbs, nitakupatia. Sasa yafaa ujue hivi, inapofikia majukumu ya uzazi ama ulezi, kila mtu ambaye ameruhusiwa na Mungu, amepewa kibali ya kuona mtoto, kumuona tu, wewe umeona huyu ni mtoto na uka acknowledge huyu ni mtoto, ni wajibu wako kusimama na kulea.
Ndio. Mm. Mhm. Mm. Ndio. Yeyote ambaye anaona huyu ni mtoto.
Yoyote ambaye amepatiwa wajibu. Kuna mtu anaona mtoto, lakini kuna mtu akitazama mtoto yeye anaona bibi. Ndio unaona watu wametoka na wamekuwa na visa vya kunajisi watoto, kuabuse watoto.
Yeah, yeah, yeah.
Kwa hivyo anytime unaangalia na unaona kwamba huyu ni mtoto, hapo basi majukumu ya responsibility ya kuwajibika inaingia ndani mwako wakati huo huo.
Mm. Ndio. Mhm.
Kuna watu ambaye kitambo na si kitambo pia, wakati nalelewa katika mashambani, unapata mtoto alikuwa ni kama wa jamii.
Mm. Ndio.
Wewe ukizaa mtoto unapata jamii nzima inafurahia na sherehekea.
Mm.
Ni kwa sababu gani? Ni sababu inaona kwamba kuna baraka imekuja hapa.
Mm.
Na kwa kawaida hata leo hii ukiendelea vizuri katika maisha, unakuwa pride ya jamii, unakuwa faraja ya jamii, ni wetu wetu huyu.
Ndio. Yes. Mm. Ehe. Ni wetu, huyu ni wetu. Ndio.
Lakini wakati unapofanya vibaya, anakuwa ni wao, huyo mtoto wa nani, huyo mtoto ni wa nani, kwa sababu hakuna mtu ambaye anapenda kujihusisha, kujiassociate na kitu ambacho ni kibaya.
Mm. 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 Mm.
Na ndiposa wengine hata unaona mtoto anafanya makosa, anasema huyu sihusiki,
Kweli kabisa. Mm.
siajibiki, si hii kazi yangu, mimi sina haja na hiyo, maana I'm not concerned, siajibiki.
Mhm. Yes. Yes.
Lakini wacha nikwambie, majukumu ya ulezi ni ya kila mtu. Uwe umemzaa huyo mtoto kwa kutoka kwako ama hujamzaa, lakini umemwacknowledge mtoto, ni majukumu yako.
Mhm. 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 Mm.
Usiwahi sema hainihusu, siku moja itakuhusu.
Mhm. No, no, no. Okay, hebu tuendelee, nitauliza swali pale mbele.
Na wacha nikwambie mfano mmoja.
Mhm.
Kuna siku moja, na nitatumia mfano wa wanyama na itakuja kusaidia.
Ndio.
Kuna Mswahili akasema kwamba mtego wa panya hushika waliomo na wasiokuwemo.
Mm. Ndio.
Unapokosa kuwajibika, wacha nikwambie siku moja. Kuna siku moja mama mmoja akavuna mahindi na akaenda akaweka kwa gunia lake, akaweka kwenye chumba cha vyakula.
Mm. Mm. Mm.
Kisha panya mmoja akawa anakuja, anatoboa gunia, anaiba mahindi, anaenda, anaiba mahindi, anaenda.
Mhm.
Mama akaona hapa itabidi nifanye nini? Niweke mtego. Mama akaweka mtego.
Mm.
Huo mtego panya alipotokea akaona mtego uko mahali pale.
Mhm.
Akasema huu mtego ni mimi nimetegewa, lakini mimi ni mdogo sana, nikikanyaga pale nitauawa.
Mm. Ndio.
Acha nitafute marafiki wafanye nini?
Mhm.
Wanisaidie.
Mhm.
Akaendea kuku, kuku, nimeona mtego ndani ya nyumba, njoo unisaidie huu mtego tutoe.
Mm. Mhm. Mhm.
Kuku akamwambia huu umetegewa wewe, ng'ang'ana na mzigo wako peke yako.
Mm.
Akaenda kwa mbuzi, akamwambia mbuzi, nimeona mtego ndani ya nyumba na huu mtego ni mtego wa panya, kindly nisaidie tutegue. Mbuzi akamwambia mimi siingiange kwa nyumba, ni wewe tu umetegewa, beba mzigo wako peke yako.
Mm. Ndio umetegewa. Mm.
Akaendea ng'ombe, ng'ombe, fanya hivi, wewe ni mkubwa, hata ukikanyaga tu hakuna chenye mtego, utaharibika, hata utafanya chochote.
Mhm.
Ng'ombe akamwambia hata mimi siingiangi kwa nyumba, huo mtego ng'ang'ana nao peke yako.
Mm.
Usiku huo huo nyoka akamwona panya. Kwa kawaida nyoka akiona panya hufanya nini?
Mhm.
Huanza kufukuzana naye.
Ndio.
Akaanza kufukuza panya. Panya akakimbia ndani ya nyumba. Alipokimbia ndani ya nyumba akapita nyuma ya gunia la mahindi ili ajifiche. Nyoka naye kwa sababu haelewi nini iko pale, akapita katika harakati zake ya kufukuzana na panya. Bahati mbaya mtego ukambana, ukampiga sehemu ya mkia, akasikia uchungu.
Mm. Mm.
Mama akasikia mtego umetoa sauti, ni kama umeonasa kitu.
Mm. Mhm. Mm.
Akaja kuchunguza nini imeendelea. Mama alipofika, kwa sababu ya giza hajui nini imeendelea, Nyoka kwa sababu ya uchungu akamuuma mama mguu.
Mm.
Uchungu, mama alipouma mguu akajaribu kutibu, akatibu, lakini bahati mbaya mama akafa.
Mm.
Mama alipoaga siku ya kwanza, wageni wakaja nyumbani kupigia watu familia pole.
Mm.
Na wageni wakija, kwa kawaida mila zetu za Kiafrika na sehemu zingine pia, inabidi tuwasafu chakula. Kwa hivyo ikabidi tufanye nini?
Mm.
Wachinje kuku, angalau chakula cha wageni. Kuku akachinjwa.
Mm.
Siku iliyofuata wageni wakawa wengi zaidi.
Mhm.
Na unajua Afrika ni wakati huu ambapo kuna jangwa la corona, watu wanakufa na wanazikwa moja kwa moja.
Mm.
Kitambo ilikuwa kama siku mbili tatu hivi ndio watu wazikwe. Siku ya pili wageni wakawa wameongezeka. Sasa wageni wameongezeka, mboga inahitajika. Ilibidi wachinje nani?
Mm.
Mbuzi.
Mbuzi.
Siku ya mazishi watu ni wengi, wanahitaji mboga.
Watu ni wengi.
Nani alichinjwa? Ng'ombe.
Ng'ombe.
Sasa hebu tazama, hawa wanyama wote ambao walikataa kuwajibika kusaidia panya wakauawa, na yule panya aliyekuwa msababisha haya yote hakuuawa.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Ni kweli.
Hii inamaanisha hivi, wakati wowote unapoona tukio kwa mtoto, hata awe ni wa jirani ama ni wa kijiji ama ni wa rafiki ama ni wa kule kando, tatizo linatendeka ama mtoto ana misbehave ama kuna jambo linafanyika na unakosa kuwajibika, unasema si wangu, sihusiki.
Mm. Ndio. Mm. Si wangu. Yeah.
Siku moja utahusika, utajipata huo mtego ambao ulitegewa huyu mtoto ili maadili yake na tabia ziharibike.
Mhm. Mm.
Utapata kwamba umekunasa hata wewe na watoto.
Yeah.
Utadhania kwamba hahusiki. Huyu mtoto atafanya kituko ambacho wewe utajipata uko ndani.
Mm.
Labda huyu mtoto atakuwa jambazi, atakuwa anavunja taa za barabarani.
Mhm. Ndio.
Ukipita hata na gari yako kwa giza unapigwa, unanyang'anywa kila kitu.
Unapigwa. Yes.
Kwa sababu gani?
Yes.
Ungemsaidia huyu mtoto, angekuwa na kazi ya kufanya, angeajibika, hungeishi maisha ya hatari.
Mm. Mhm.
Unakaa peke yako, unaishi vizuri, unakula vizuri, hawa watoto wako na njaa. Wakiwa wanajua watafanya nini, watakuja kuibia.
Mm.
Hivyo basi majukumu ya ulezi wa watoto ni ya kila mtu ambaye anaajibika.
Mhm.
Mtu yote ambaye unamuona kwamba ni mdogo kwako kwa umri, na sio tu kwa umri peke yake. Kuna watu ambao umri ni mkubwa lakini bado hawajakomaa.
Ndio. Yes.
Kuna wengine miaka ni mingi lakini bado hawajakomaa.
Mm. Ndio.
Kuna wengine hata miili ni mikubwa lakini umri wao ni mdogo, hawajakomaa.
Aha. Ndogo. Ndio.
Hii inamaanisha hivi, unaajibika kwa maisha ya mwenzako yule.
Mm.
Wewe unaweza kuwa mlezi kwa kaka mwenzako ama dada mwenzako ambao unakaa naye.
Mm. Mhm.
Yeyote ambao unamuona anafanya makosa ama anaenda katika njia ambayo haifai, unaajibika kuweza kumsaidia ili aweze kurudi katika njia ambayo inafaa.
Mhm. Mm. Ambayo inafaa. Lakini sasa katika ulimwengu ambao wazazi wengine ukienda umwambia kwamba nimepata mtoto wake akiwa anafanya hivi nini, anakutusha anakuuliza hiyo ni shughuli yako, wachana na mtoto wangu.
Naam. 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 Naam.
Kuna wengine hata akipata kama umemchuna mtoto wake, umemchunia nini?
Naam. Ndio hiyo utaelezea.
Anakutusi hata mbele huyo mtoto, anakutusi mbele huyo mtoto.
Naam. Naam.
Sasa hapo utafanyaje?
Sasa ningependa kwa ajili ya wazazi ambao wanatazama leo, kuna already mbegu mbaya ambayo imepandwa katika jamii.
Mm.
Mwaka uliopita kuna mtoto mmoja ambaye mwalimu alimuita kumwadhibu, na adhabu haikuwa ile adhabu mbaya, ilikuwa ni adhabu ambayo mwalimu anaweza patia mtoto wakati amefanya makosa.
Mm. Mm. Mhm.
Mwalimu akaambia mtoto, zunguka huu uwanja mara moja alafu rudi kama punishment. Na sio uwanja mkubwa, ni uwanja mdogo tu.
Yeah. Mhm.
Mtoto aliambia mwalimu, teacher, unajua mimi ndio nakulipa mshahara.
Eh.
Mtoto amejifunza wapi ya kwamba karo yake ya shule ni kulipa mwalimu mshahara?
Eh. Yes. Ndio, ndio.
Hii inamaanisha kwamba mtoto husikiza advice ambazo wazazi wanazungumza.
Mm. Mm.
Maana tutakuwa tunaongea pia pale mbeleni, pia tutakuwa tunaongea kuhusu jinsi ya ulezi ama aina ya ulezi, jinsi ya kulea.
Mm. Mhm. Mm.
Unapata kwamba mtoto amesikia wazazi wakiongea kuhusu, wakidiscuss walimu.
Mwalimu.
Hivyo basi watoto wakakosa heshima ya kuheshimu walimu kuhusu maadili.
Mm. Ndio.
Kwa hivyo kizazi hiki kimekuwa katika hali hiyo.
Mm.
Ningependa kushauri wale ambao mnanisikiza leo, mtoto anapokuja kwako akwambia kwamba ameadhibiwa na mtu, usiwe wa haraka kumtetea kuona kwamba kwa nini wameadhibu mtoto.
Yeah. Mm.
Uwe mkali na find out ni kwa nini imefanyika hivyo, na ikiwezekana wewe pia uchangie kumwadhibu mtoto ili mtoto ajue kwamba hapa watu wote wanahusika.
Mm. Mm.
Kuna siku moja nikiwa mdogo nilikuwa na tabia fulani hivi, mama akinichokoza na mtusi, alafu nakimbia naenda kwenye baba, penye baba yuko.
Ndio. Mm.
Alafu baba akinichokoza pia na mtusi, nakimbia penye mama yupo.
Mm. Mm.
Siku moja mama nikafanya kosa, Mama akanichapa na slippers ya red.
Mm.
Umewahi chapa na slippers ya red?
Vizuri sana, vizuri.
Aha.
Na inaingia kwanza ya hapa cha na huku.
Inaingia unasikia ni kama ehe. Sasa mama akanitusi, mama akanichapa na t-shirt na slippers ya red.
Hey. Chapa ndio. Mm.
Aliponichapa hivyo nikamtusi, sikujua baba ananitazama.
Mm.
Nikamtusi na nikakimbia nikaenda penye baba alikuwa.
Mm. Mm.
Baba naye aliponiona pia akachukua kiatu slippers nyingine ya blue naye akanichapa.
Mm.
Nikakaa katikati nikaona hawa watu ni gang moja.
Hawanitakii.
Hawanipendi, hawanitakii. Sasa tangu siku hiyo nikaanza kujua hawa watu ni mabeshte.
Yeah.
Huyu akikukosea, akikuchapa, vumilia discipline iishe na uende, la sivyo watakushambulia.
Mm. Mhm.
Tangu siku hiyo ikakuwa hakuna hata siku moja ambapo nilikasirika mmoja akiniadhibu.
Wote. Mm.
Siku hizi tunaishi kizazi ya kwamba baba akiadhibu mtoto, mama anamtetea.
Mm. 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 Yes.
Mama akiadhibu mtoto, baba anamtetea.
Baba anamtetea.
Wacha nikwambie, disciplining of a child is supposed to be a collective responsibility of every member of the society.
Ndio. Mhm.
Leave alone family, society.
Okay. Yeah. Mm.
Ni jukumu. Na pia kuna narrative ambayo imekuwa ikiendelea ambayo ningependa wazazi waache, haswa wamama waache hivi.
Mm.
Mtoto akifanya makosa, alafu naambia mama mtoto kwamba nitaambia babako. Nitaambia babako. Ehe. Najua unacheka ni kwa sababu najua hii kuna mahali inaingia vizuri.
Eh.
Wacha nikuambie, nitaambia dadi.
Nitaambia dadi.
Unajua ni kwa nini?
Eh. Eh.
Wakati unaweka narrative kama hiyo, mtoto anaanza kugrow akijua mama ndiye ananipenda, hanichapangi ama huwa haniadhibu.
Ndio.
Lakini baba huyo ni simba. Kwa hivyo mtoto anakaa hapendi baba, lakini anamuogopa baba.
Mm. Mhm.
Hata heshima
Mhm. Mm.
ya mtoto kwa baba ni inakuja out of uoga na sio out of love.
Yes. Aha.
Unaona?
Hiyo ni point kali sana.
Hii ni point kali sana.
Yes.
Respect should be forced, should be compelled by love, not fear. Sasa unapata mtoto anaheshimu, ana behave, anaheshimu, anaheshima si kwa sababu amependa wazazi wake, bali kwa sababu anaogopa adhabu ambayo wazazi watampa anapofanya nini?
Mm. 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 Naogopa. Ehe. Mm. Anapokosa.
Anapokosa.
Ndio.
Hivyo basi unapata kwamba mtoto anakuwa akiwa hata na kitu anakimbia kwa mama, lakini kwa baba hakimbii kwake.
Mm.
Kwa hivyo inakuwa na uoga.
Mhm.
Ningependa watu wajue hivi, ni responsibility ya kila mzazi, mama, baba, kaka mkubwa, lazima wote mtoto ajue kwamba nikifanya kosa, mtu yoyote kwa hii jamii ataniadhibu na atanielekeza katika njia iliyo sawa.
Ndio. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Naye mzazi, unapopewa nafasi ya kuadhibu ama kuelekeza mtoto, adabu si lazima iwe ni kiboko.
Okay. Mm. Ndio.
Adhabu katika tunapokuwa tunaongea kuhusu jinsi ya kulea ama aina ya ulezi, utapata kwamba adhabu nyingine watoto unajifunza jinsi ambavyo wanaona.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Okay.
Naam.
Wow.
Kwa hivyo ni majukumu ya kila mmoja, jamii, wachungaji, viongozi kuelekeza watoto.
Mm. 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 Amen.
Na kumbuka kitu kimoja, mtoto hujifunza vyema zaidi kwa kile ambacho anaona kuliko kile ambacho anasomeshwa, anafundishwa.
Ndio. Anaona ndio. Yes.
Kwa hivyo kile ambacho anaona ni muhimu sana kwa mtoto kuliko kile ambacho anafundishwa.
Anafundishwa.
Naam.
Perfect. Asante sana. Asante sana.
Amen.
Ah, mazungumzo mazuri kabisa. Na natumia kwamba bado unaandika notes zako vizuri. Ita wengine, tazama nao kipindi, share kabisa, kwa sababu tunahitaji jamii ambayo imepata ulezi mzuri kulingana na neno lake Mwenyezi Mungu. Wacha tupatane katika kipindi ambacho kinakuja ndani ya Biblia Waziwazi. Wewe endelea kukaa pale ndani, subscribing na commenting, na uweze kubarikiwa na Mungu. Asante sana.